Kufuatia malalamiko mbalimbali ambayo yalikuwa yamezagaa katika mitandao kuhusiana na swala la ajira, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo sasa, Rais Samia kupitia ofisi ya serikali za mitaa TAMISEMI wametoa taarifa ya ajira rasmi sasa katika tangazo lao hili ambalo wameliweka katika sehemu mbalimbali kupitia na katika mitandao ya kijamii yao, wakiwa wameposti kama ifuatavyo. Wakawa wameandika kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, tangazo la nafasi za ajira kwa kada za afya pamoja na elimu. Ofisi ya Rais, Tawala za Mkoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI imepata kibali cha ajira za watumishi wa kada za afya 7612 kwa ajili ya hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati pamoja na walimu 9800 wa shule za msingi na sekondari watakaofanya kazi chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Hivyo wahitimu kutoka kwenye vyuo vya elimu vya juu, vyuo vya ualimu na vyuo vya afya vinavyotambuliwa na serikali wanatangaziwa kuwa maombi ya kazi kuanzia tarehe 20 Aprili 4 Mei mpaka 4 Mei 2022. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada, certificate, stashahada yani diploma pamoja na shahada pamoja na degree, yani ni diploma, certificate pamoja na degree. Wanakuambia taratibu za kuomba ajira za walimu. Walimu wote wenye sifa watume maombi kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira tamisemi.go.tz. Tangazo hili anakuambia linawahusu wahitimu wa kozi za ualimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Waombaji ambao waliowahi kutuma maombi yao awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira wanatakiwa kuomba upya. Sifa za waombaji. Sifa za kitaaluma za mwombaji. Walimu wanaotakiwa kutuma maombi wawe na sifa za kitaaluma kama zifuatazo. Walimu wa shule za msingi. Walimu wanaomba kuajiriwa. Walimu wanaoomba kuajiriwa kufundisha shule za msingi wawe na sifa zifuatazo. Mwalimu daraja la 3A mwenye shahada ya walimu elimu ya msingi, certificate in primary education. Mwalimu daraja la 3B mwenye shahada diploma ya walimu aliyosomea elimu ya awali. Mwalimu darasa la 3B mwenye shahada diploma ya ualimu aliyesomea elimu ya msingi. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya ualimu kwa elimu ya awali. Mwalimu daraja la 3A, 3B na 3C mwenye stashahada na shahada ya walimu, elimu maalum kwa masomo ya lugha pamoja na sanaa. Walimu wa shule ya sekondari. Mwalimu daraja la 3B mwenye stashahada diploma ya walimu aliyesomea elimu maalum kwa masomo ya English language, Geography, History, Kiswahili, Biology, Chemistry, Physics na Mathematics. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya ualimu aliyesomea elimu maalum kwa masomo ya English language, Geography, History, Kiswahili, Biology, Chemistry, Physics pamoja na Math. Mwalimu daraja la 3B mwenye stashahada ya ualimu wa somo la Biology, Chemistry, Physics na Mathematics. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya ualimu somo la Physics, Mathematics, Chemistry pamoja na Biology. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya ualimu wa somo la English Language, English Literature, Chinese Language, French Language na Kiswahili. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya ualimu somo la Commercial, Commerce, Accountants na Economics. Mwalimu daraja la 3B mwenye stashahada ya ualimu elimu somo la Bookkeeping na Commerce. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya ualimu kwa masomo ya General Studies, History pamoja na Geography. Mwalimu daraja la 3B mwenye stashahada ya ualimu kwa masomo ya Physics, History, Geography, English Language pamoja na Kiswahili. Mwalimu daraja la 3C mwenye shahada ya elimu ya michezo, anakwambia mwalimu daraja la 3B mwenye shahada ya elimu ya michezo, diploma in Physics Education. Haya, wanakwambia ratiba za kuomba ajira kada ya afya. Wataalamu wa kada ya afya wenye sifa watume maombi kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Waombaji ambao waliowahi kutuma maombi yao awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira wanatakiwa kuomba tena upya. Sifa za waombaji ni kama zifuatavyo katika sekta ya afya. Madaktari daraja la pili, waombaji wawe na shahada ya udaktari wa binadamu kutoka katika vyuo vikuu, vyuo vinavyotambuliwa na serikali. Waombaji wawe wamemaliza mafunzo ya kazi, internship ya muda usiopungua mwaka mmoja na kupata usajili kutoka Baraza la Madaktari Tanganyika Medical Council of Tanganyika. Daktari wa meno daraja la pili, waombaji wawe na shahada ya udaktari wa binadamu kutoka vyuo vikuu, vyuo vinavyotambuliwa na serikali, waliomaliza mafunzo ya kazi internship na muda usiopungua mwaka mmoja wa kupata usajili kutoka Baraza la Madaktari Tanganyika Medical Council of Tanzania Tanganyika. Tabibu daraja la pili, waombaji wawe na stashahada ya utabibu diploma in clinical medicine ya muda wa miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Tabibu wa meno daraja la pili, waombaji wawe na stashahada ya tabibu meno diploma in clinical dentistry ya muda wa miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Tabibu msaidizi, waombaji wawe wamehitimu stashahada ya miaka 2 ya tabibu wasaidizi, wanakuambia kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Mfamasia daraja la pili, waombaji wawe na shahada ya famasi kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali, waliohitimu mafunzo kwa kitendo internship ya mwaka mmoja na ambao wamesajiliwa na baraza la Pharmacy Council. Teknolojia dawa daraja la pili, waombaji wawe na stashahada katika fani ya teknolojia wa dawa diploma in pharmacy technology kwa muda wa miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na ambao wamesajiliwa na baraza la pharmacy. Nakwambia teknolojia maabara daraja la pili, waombaji wawe na stashahada katika fani ya teknolojia na maabara ya afya diploma in health laboratory science kwa muda wa miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na ambao wamesajiliwa na baraza la wataalamu wa maabara za afya. Teknolojia msaidizi maabara, waombaji wawe na stashahada katika fani ya teknolojia na maabara ya afya wanakwambia kwa muda wa miaka 2 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na ambao wamesajiliwa na baraza la wataalamu wa maabara za afya. Wanakwambia teknolojia mionzi daraja la pili, waombaji wawe na stashahada katika fani ya mionzi diploma in radiography, wanakwambia kwa muda wa miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Waombaji wawe wamesajiliwa na baraza la wataalamu wa mionzi Tanzania. Ajira nyingine katika upande wa afya wanakwambia afisa muuguzi daraja la pili, waombaji wawe na shahada ya uaguzi kutoka chuo kikuu kinachotambuliwa na serikali, waliohitimu mafunzo kwa vitendo ya mwaka mmoja ambao wamesajiliwa na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, waombaji wawe na stashahada ya uuguzi ya muda usiopungua miaka 2 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali, waliosajiliwa na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Muuguzi daraja la pili anakuambia waombaji wawe na cheti cha uuguzi cha miaka 2 kutoka katika chuo kinachotambuliwa na serikali na kuandikishwa na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.
Fundi sanifu vifaa vya tiba. Waombaji wawe na stashahada ya kawaida ya ufundi, yani full technical certificate ya miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali. Afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili. Waombaji wawe na stashahada ya sayansi ya afya ya mazingira ya miaka 3 kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na kusajiliwa na Baraza la Wataalamu wa Afya Mazingira, yani Environment Health Policy Registration Council. Msaidizi wa afya. Waombaji wawe wahitimu wa kidato cha 4 waliofuzu mafunzo ya mwaka mmoja katika fani ya afya, afya ngazi ya jamii na mafunzo yoyote yanayofanana na hayo kutoka katika vyuo vya afya vinavyotambuliwa na serikali. Katibu wa afya daraja la pili. Waombaji wawe na shahada ya uongozi wa huduma za afya, wanakuambia kutoka katika chuo kikuu kinachotambuliwa na serikali. Afisa ustawi wa jamii daraja la pili. Waombaji wawe na shahada au stashahada ya juu, advanced diploma katika mojawapo ya fani zifuatazo: social work, sociology, physiology, social protection, guidance and counseling technology. Pia nakwambia child protection, social police, health, children development, social geography and fani nyingine zinazofanana na ustawi wa jamii kutoka katika chuo cha elimu ya juu kinachotambuliwa na serikali. Afisa lishe daraja la pili. Waombaji wawe na shahada ya kwanza ya lishe, sayansi, sanskimu na lishe ya sayansi ya chakula na teknolojia ya chakula, pamoja na stashahada ya juu ya lishe, diploma in nursing kutoka chuo cha elimu ya juu kinachotambuliwa na serikali. Shahada ya jumla ya waombaji wa kazi, nakwambia masharti ya jumla ya waombaji wa kazi: awe raia wa Tanzania, awe na umri usiozidi miaka 45, awe na vyeti kamili ambavyo mafunzo ya fani aliyosomea, cheti cha kidato cha 4 na cha 6, taaluma na usajili kamili, full registration au leseni hai ya kufanya kazi ya taaluma husika. Wanakwambia asiwe mwajiriwa wa serikali au mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye mshahara wake unalipwa na serikali. Waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira kutoka kwa wadau wa maendeleo katika sekta ya afya wanatakiwa kuambatanisha nakala za mkataba na barua za uthibitisho kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri husika. Awe hajawahi kufukuzwa, kuacha kazi au kustaafishwa katika utumishi wa umma. Awe na namba ya kitambulisho cha taifa NIN na aambatanishe nakala ya cheti cha kuzaliwa. Mambo muhimu ya kuzingatia kwa waombaji wote. Waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri, vituo watakavyopangiwa. Waombaji wawe tayari kufanya kazi na mashirika au taasisi zilizoingia ubia na serikali. Baada ya kupangiwa kituo cha kazi, kutakuwa na nafasi ya kubadilishwa kituo cha kazi. Waombaji wote wahakikishe wanajaza taarifa zao na kuambatanisha nyaraka zote muhimu katika mfumo wa maombi ya ajira. Ni bure. Wahitimu waliosoma nje ya nchi. Waombaji wote waliosoma elimu ya sekondari nje ya nchi wanatakiwa kupata namba ya uunganifu wa matokeo, wanakuambia inayoanza na herufi ya EQ kutoka Baraza la Mtihani la Tanzania ili kuwawezesha kuingia kwenye mfumo wa ajira. Na waombaji waliosoma vyuo vya nje vya nchi wanatakiwa kupata mdhibati ya masomo ya kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ili vyeti vyao viweze kutambuliwa na kupata uhalali wa kutumika hapa nchini. Ili kupata maelezo ya kina kuhusiana na nafasi za uombaji na taratibu za utumiaji wa maombi kwa nafasi ya kada za afya, Pamoja na elimu, tafadhali bofya www.tamisemi.go.tz au wasiliana na kituo cha huduma kwa wateja Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu ni 026 21 60 21 0 au 0735 160 210. Waombaji wenye ulemavu na sifa zilizoainishwa katika tangazo hili watume maombi yao ya kazi kwa nakala ngumu, hard copy. Maombi yao yaeleze aina ya ulemavu wao na kuambatanisha picha zao na yatumwe katika anwani zifuatavyo: Katibu Mkuu, Ofisi Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira, wenye ulemavu. Narudia tena kwamba waombaji wenye ulemavu na sifa zilizoainishwa katika matangazo hayo watume maombi yao katika nakala ngumu, yani hard copy. Maombi yao yaeleze namna ya ulemavu wao wakiambatanisha picha zao na yatume katika anwani zifuatazo: Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira, wenye ulemavu, sanduku la posta 980 40 48 0 Dodoma. Aione Mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu. Maombi yoyote yatakayowasilishwa kwa njia ya posta au kuletwa moja kwa moja ofisini hayatafanyiwa kazi. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 4 Mei 2022 saa 5 na dakika 59 usiku. Tangazo hili linapatikana katika tovuti ifuatayo www.tamisemi.go.tz. Limetolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mji wa Serikali Mtumba, sanduku la posta 1923 Dodoma, Aprili 20. Haya, kwa wote wale ambao mmesikia tangazo hili, ambao mna vijana, mna ndugu au wewe mhusika umesoma tangazo hili ambalo linakuhusu, kazi kwako, ajira hizi hapo kutoka kwa serikali ya Tanzania.